Makali ya korona yakionekana kuchonyota sekta mbalimbali za kiuchumi, tozo ya ushuru kwa bidhaa mbalimbali imeanza kuwa hoja ya sasa. Wachangiaji wakuu katika ukuaji wa uchumi wako mstari mbele kulalama kuhusu hili.
Sasa tumefikia mahali watu wa bodaboda ni kama wamechoka, wengine wameanza kufikiria kubadilisha biashara.
Mwenyekiti wa wahudumu wa bodaboda kaunti ya Machakos, Alan Musimbi, anapendekeza kuwekwa sheria ili kupunguza tozo ya ushuru kwa bidhaa za pikipiki.
Tukiwapa pia changamoto na tukawaambia wasiache, lakini tuombe kwa serikali yetu ya Kenya kupitia kwa bunge kuu kwamba waangalie wapitishe mswada kama vile rais mstaafu alipoleta bodaboda bila kodi, waangalie ni vipi bodaboda, kwa sababu ni bodaboda ni jambo ama ni kitu kililetwa, kifaa kililetwa ili kumsaidia raia yule ambaye ni mnyonge, yule wa chini kabisa ambaye hajiwezi. Kwa hivyo pia waangalie ni vipi itashukishwa ile kodi ndio pikipiki rudi ile bei ya zamani.
Anasema itakuwa mzigo kwa mwanabodaboda kujikimu kimaisha na wengi wanaweza geukia uhalifu.
Ambao wanapeana pikipiki kwa mikopo, ningeomba pia kupitia kwa bunge iangaliwe ni vipi hawa watu watashukisha faida zao, kwa sababu unapata kifaa ambacho ni cha ama bodaboda ambayo ni ya shilingi 145,000 wanaitoza faida ya shilingi 100,000. Unapata mwana bodaboda kulipa ni miaka 2, na katika hiyo miaka 2 ni wakati mgumu ambao una pesa. Kwa hivyo
Japo anatoa wosia kwa wahudumu wa bodaboda kutia bidii na kutoiacha kazi hii, akionyesha matumaini kwamba kilio chao siku moja kitasikizwa.
Pia kwa ambao ni exporters ambao wanaleta bodaboda nchini Kenya, waangalie soko ambayo ni mufti, soko ambayo kidogo iko chini, ambapo nao wakipata wakitafuta katika kutafuta faida yao, mtu wa bodaboda hatafinyika, kwa sababu kwa kweli saa hii tunahofia kwamba wengi ambao wana pikipiki zao watakuwa tena si warithi, kwa kuwa bidhaa iko juu, spare ziko juu, mafuta yako juu, na kuwapandishia wateja wetu mara mingi huwa ni vigumu.
Serikali ilitangaza kutoza ushuru kwa bidhaa za pikipiki zinazoagizwa kutoka nje ya nchi katika bajeti yake ya mwaka wa kifedha wa 2021 mwaka 2022.